Wamefanya kidogo mistake. Tunamwomba mwanafunzi wetu Mustafa Suleiman aje atulie khutba inshallah.
Allahu alayhi wasallam, ala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amesema mtume wetu, rehma na amani ziwe juu yake. Je, mimi nisiwaeleze jambo? Idha fa'altumuhu tahabbtum, jambo hilo mkilitekeleza mtapendana. Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Almaudhui al-yawm insha Allahu taala haula khashyati llah wa atharuha ala al-abdi. Mazungumzo yangu akipenda Mwenyezi Mungu nitazungumzia kuhusu kumwogopa Mwenyezi Mungu na athari zake juu ya mja. Yakulu tabaraka wa taala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wanaomwogopa Mola wao mlezi hali ya kuwa hawamuoni, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, watapata msamaha na malipo makubwa. Fa fi hadhihi al-aya al-azima tubayinu subhanahu wa ta'ala, katika aya hii tukufu anatubainishia Mwenyezi Mungu ya kwamba anna man khashiya Allah, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, faqad wa'adahumullahu al-maghfira, Mwenyezi Mungu amemwahidi msamaha, wal ajrun kabir, na malipo makubwa. Wa min al-ajri, na miongoni mwa malipo makubwa, dukhuli aljanna, ni kuingizwa katika pepo, wanajatu minan nar, na kuepushwa na moto. Ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu, rahimakumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu. I'lamu, jueni ya kwamba anna man khashiya Allah, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, la buddan, ni lazima an yuaddi faraidhihi, atekeleze faradhi zake, wa tarku maharimihi, na ajiepushe na makatazo yake, walwuqufu inda hududihi, na kusimama katika mipaka yake. Hakadha haluhu, kwani hivi ndivyo hali ya anayemwogopa Mwenyezi Mungu. Ayuha al-ikhwa, enyi ndugu zangu, falkhashi lillah, anayemwogopa Mwenyezi Mungu, falkhashi lillah, anayemwogopa Mwenyezi Mungu, la buddan, ni lazima an yabtaida anil maasi, ajiweke kando na maasi, wayusari'u ila maradhati, na akimbilie radhi zake. Falidhalika yakulu tabaraka wa taala, kwa ajili hiyo akatuambia Mwenyezi Mungu aliyetukuka, innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaib, hakika wanaomwogopa Mola wao mlezi hali ya kuwa wamuoni, lahum maghfiratun wa ajrun kabir, watapata msamaha na malipo makubwa. Yakhafuna rabbahum walam yarauhu, wanaomwogopa Mola wao na wala hawamuoni. Wayakufuna anil maasi, na wanajizuia na maasi, talaban limardhati llah, wakitafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu, Mbele ya Mola wake, ana mabustani mawili. Alladhi yakhafu qiyamihi baina yadayhi rabbihi lilhisab, anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake kwa ajili ya hisab. Jannatani, ana mabustani mawili. Jannatu lisukunihi wa jannatu liazwajihi, pepo ya kwanza ni yake ya kuishi na ya pili ni yake na wake zake. Qala Zamakhshari, anasema mwanachuoni Zamakhshari, aljannatu lifili taati wa jannatu litarki lmaasi, pepo ya kwanza ni ya kumtii Mwenyezi Mungu na ya pili ni ya kujiweka kando na maasi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuweni karibu na Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata mabustani mawili ya pepo na tuepukane na moto wa Jahannam. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kalimatan wajizatan haula sira Muhammadun Rasulullahi ila nasi kafatan, kwa watu wote. Abu Abdullahi, baba yake ni Abdullahi. Wa humu Abdullahi, baba yake ni Abdul Muttalib. Wa ummu Aminatu, mama yake ni Amina. Ulida fi Makkah, Lamma ishtadda idau watadhibu hajara almuslimuna ila alhabasha arsalu alhadaya lianna fiha maliku la yudhlamu indahu ahad. Madha fa'alat Quraish bihjarati almuslimuna ila alhabasha arsalu alhadaya alqayyima ila malikul habasha watalabu minhu radda almuslimuna ila alhabasha. Kam muddatun baqiya almuslimuna ila alhabasha? Baqiya almuslimuna ila alhabasha 3 ashhur. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ayyuha alhadhiruna wa dhuyufuna alkiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amamakum talibun min madrasati Nur alislamia Nguluni. Mbele yenu ni mwanafunzi kutoka Madrasatul Nur alislamia Nguluni. Hadithi yaumi haula taqwa Allahu. Mazungumzo yangu ya leo yanahusiana na kumcha Mwenyezi Mungu. Ma maana takwa, ni nini uchaji Mungu? Antajala bainaka wa baina adhabillahi wiqaya, ni kumjalia kati yako na adhabu ya Mwenyezi Mungu kinga. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tuqatihi, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ila mkifa mfe katika hali ya Uislamu. Qala Ibnu Mas'ud, akaeleza Ibnu Mas'ud, huwa an yutaa fala yuswa, ni atuiwe Mwenyezi Mungu wala asikosolewe, wa an yudhkara fala yunsa, na atajwe wala asisaulike, wa an yushkara fala yukfara, na ashukuriwe wala asikufuriwe. Wa qaulihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, na kauli yake Mwenyezi Mungu akasema, wala msife ila mkifa mfe katika hali ya Uislamu. Tamassaku bilislami wa haddu alayhi bin nawajid hatta yudrikumul mauta wa antum ala tilka alala. Tamassaku bilislami, shikamaneni na Uislamu, wa haddu alayhi bin nawajid, na muume huo Uislamu kwa meno yenu ya kando, hatta yudrikumul mauta, mpaka mtakapopatwa na umauti, wa antum ala tilka alala, na mbaki katika hali hiyo hiyo ya Uislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunasema hivi ili tusikie kwamba khutba na yale ujumbe uweze kutufikia, kwa sababu hii ndio maneno mazuri ambayo kwamba tunapata kusikiza. Na bakuli kwa hapo, tunaomba watu wa kamera na watu wa kuweka vifaa chochote msichanganyike na hawa wengine, iweze kuwa ni ya kusikiza khutba na vitu ambavyo kwamba zinaendelea. Khutba ingine, Abubakar. Abubakar, ukisoma uangalie wazazi na wale wenye kuvaa chochote bakuli, ukiweka ni ya ule mwenye anasoma. Kwa hivyo tuwasikize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala ahlihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Almawdhu alyawm insha Allah haula alwaladun salih ni'matun min Allahi ta'ala. Maudhui yangu ya siku ya leo ni kumhusu mtoto mwema ambaye ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, idha mata bun adam inqata amaluhu illa min thalath, pindi atakapokufa mwanadamu matendo yake yote Vitu vitatu. Jambo la kwanza, sadakatul jaria, sadaka yenye kuendelea. Jambo la pili, ilmun yuntafau bihi, ilmu yenye kuleta manufaa, au waladun saleh yad'u lahu, au mtoto mwema mwenye kumwombea mzazi wake dua pindi atakapokufa. Akala sallallahu alayhi wasallam, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, murru abnaakum bisalati, waamrisheni wana wenyu juu ya swala, wahum abnai ashri, na wakiwa wamefikisha miaka 7.
Kwangu pia vile.
Wadribuhum ilaihim wahum abnai ashri, na muwapige juu ya sala wakiwa wamefikisha miaka 10. Qala salatu wassalam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, anna rajulan latarfa darajata fil janna, hakika atainuliwa mtu daraja yake pindi yuko peponi. Fayakulu, kisha ataambiwa, atasema anna hadha, mbona niko peponi daraja ya juu? Fayukalu, kisha ataambiwa bistighfari wala dakalak, ni kwa sababu ya mtoto wako mwenye kukuombea dua na msamaha pindi ya kufa kwako. Wa ilahuna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh. Kuna mtu amezungumzia, mtanisamehe kwa kuweza kuchangia hata kama ni sekunde. Thawabu kubwa kwa mzazi mtoto wake anaposhikamana na ibada. Amesema kwamba miongoni mwa kitu bora zaidi kwa mzazi, mtoto wake atamwombea shifaa, atamwombea maghfira kwa Allah. Mtoto mgani? Ambaye kwamba mzazi wake anashughulika anakuwa ni mwenye kushughulika na yeye. Kwa hivyo kama mzazi usiseme ni mdogo, ati huyu wangu bado ni mdogo, mtoto mleavyo, watoto ndio hao wanasema, wanajua. Kwa hivyo mtoto wako anaswali, hiyo ni swali unafaa ujiulize. Na kabla umuulize mtoto wako anaswali, mtoto hawezi swali kama mzazi haswali. Tushikamane na ibada. Fundisha mtoto wako ibada, fundisha mtoto wako wa kike kujistiri. Leo mtoto ni mdogo, anaambiwa ah, wewe ni mdogo bado, hata avae pedal pusher, avae skin tight, avae nini, hizo vitu zote. Akiwa mkubwa naambia sitaki kuona pedal pusher. Leo ndio nimfundishe. Tafakari. Haya. Haya. Next. Abdul Karim Jahuna, ndio tupatie khutba. Wazazi, tafakari haya maneno yanazungumzwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wassalatu wassalam alladhi qala khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mazungumzo yangu ya leo itahusiana na elimu. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, wanakuwa sawa wanaojua na wale wasiojua? Waqala yandan, na akasema Mwenyezi Mungu tena, yarfa'illahu alladhina amanu minkum, anawainua Mwenyezi Mungu wale walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilmu darajat, na wale ambayo kwamba wamepewa elimu daraja ya juu katika pepo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, man salaka tariqan, mwenye kushika njia, yaltamisu fihi ilman, akatafuta elimu katika njia hiyo, sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu anamfanyia wepesi wa kuingia peponi. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, barakallahu fik. Huyo ni Sheikh Kibuna. Ndio Sheikh Kibuna huyo. Haya. Sherehe tunapata kutoka kwa Amina Fatma. Amina. Amina tusomea khutba.
Assalamu alaikum warahmatullahi
وجيزة ما قدرني الله حول الحجاب. أما تعريف الحجاب لغة الستر، واصطلاحا ستر المرأة المسلمة ni kumstiri mwanamke wa Kiislamu, jamiun ma yaftinu rijal, kile kinacholeta fitna kwa wanaume, binadhrihim ilaiha, kwa kumwangalia, min fauqi raasiha, kuanzia juu ya kichwa chake, ila tahta qadamaiha, mpaka chini ya nyayo zake. Lialla yakshifa wajhaha, kuwa asifungue uso wake, au zinataha, au mapambo yake, amama rijali lajanib, mbele ya wanaume wanaofaa kumwoa. Haithu qala taala wala yubdina zinatahun, wala wasidhihirishe mapambo yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa yale yaliyodhihirika. Waliyubdina zinatahunna illa libuulatihinna, wala wasidhihirishe mapambo yao ila kwa waume wao. Wa amma hukmu lhijab, ama hukmu ya hijab, wajibun, ni lazima, ala kulli muslimatin, juu ya kila mwislamu wa kike. Qala taala ya ayuha nabii, ewe Mtume, kulli azwajik, waambie wake zako, wa banatik, na binti zako, wa nisai lmuminin, na wanawake wa kiumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie uzuri nguo zao. Dhalika adna, hilo ni bora kwao, an yurafna, wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, fala yudhaina, ili wasiudhiwe. Wakana Allahu ghafuran rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kurehemu na mwingi wa kusamehe. Fahijabu lahu shurutu minha, hijabu iko na sharti zake. Miongoni mwayo an yastura jamii badaniha, liwe linastiri mwili wake wote. An la yakunu zinata fi nafsihi, lisiwe lijalbabu lenye mapambo. An la yakunu khafifan la yashif, lisiwe jepesi likaonyesha nguo za ndani. An la yushbihu libasul kafirun, lisifanane na vazi la makafiri. An la yushbihu libasu rijal, lisifanane na vazi la wanaume. Fabihadha alqalil aqulu ma khaira alkalam ma qalla wa dalla, kwa haya maneno machache nasema maneno mazuri ni yale yenye kufahamika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasatul Nur Al-Islamia Nguluni. Tumesimama mbele yenu kuwasomea shairi yenye mada hijabu. Ismi kataka damu kwa jina lake Wadudi, kisha swala na salamu zimwende Muhamadi na sahaba za kiramu walopigana jihadi, na sahaba za kiramu walopigana jihadi. Hijabu pambo la mke duniani na peponi. Kina mama zindukeni, msikize kwa makini, vazi lenu libaini, lilo sheria ya dini. Na kwa Mtume chuoni liwaweke vifuani, na kwa Mtume chuoni liwaweke vifuani. Hijabu pambo la mke duniani na peponi. Sifa na ibaini nijipana abadani, leso rembo kifuani wala nyuma mgongoni, lisofanya asilani Heshima duniani na la nuru kaburini. Wavaalo waumini na taa huru laini, wavaalo waumini na taa huru laini. Hijabu pambo la mke duniani na peponi. Buibui livaeni, mitandio jitandeni, gubigubi gubikeni, milinywele songosheni, na vipuli vizibeni, mikufu pia ficheni, na vipuli vizibeni, mikufu pia ficheni. Hijabu pambo la mke duniani na peponi. Nguo fupi zivaeni, za kuishia magotini, na nyembamba zepukeni, zilowabana milini. Nguo fupi zivaeni, za kuishia magotini, na nyembamba zepukeni, zilowabana milini. Mikono refu shoneni, mfikishe vitenguni. Mikono refu shoneni, mfikishe vitenguni. Hijabu pambo la mke duniani na peponi. Msivivae vimini, mkawaiga wauni, eti kuonyesha dizaini na fasheni mitaani. Msivivae vimini, mkawaiga wauni, eti kuonyesha dizaini na fasheni mitaani. Wengi wakikutamani utakuwa umezidi, wengi wakikutamani utakuwa umezidi. Hijabu pambo la mke duniani na peponi. Sende mitaani kampavo cha shetani, utakuwa maluni duni kulo hayawani. Uchisende mitaani kampavo cha shetani, utakuwa maluni duni kulo hayawani. Uteseke mautini, udhikike kaburini. Uteseke mautini, udhikike kaburini. Hijabu pambo la mke duniani na peponi. Kaditama kituoni, yatosha tuloyanena, yakalishwe akilini na yaigwe vitendoni. Kaditama kituoni, yatosha tuloyanena, yakalishwe akilini na yaigwe vitendoni. Tupige vita shetani, tumrithi Rahman. Tupige vita shetani, tumrithi Rahman. Hijabu pambo la mke duniani na peponi. Hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wazazi shimeni sana, watoto wende chuoni, ni jukumu kubwa sana, kesho mbele ya Manani. Wasichana wavulana wafahamu yao dini, wazazi mna jukumu kubwa mbele ya Manani. Mmelemea upande wa elimu ya dunia, shule za makanisani ndizo shule mtakazo, kwani haiwezekani shule za misikitini. Wazazi mna jukumu kubwa mbele ya Manani. Mfahamu huko shule hawasomi kizungu basi, wanasoma na mengine ya kupinga dini yetu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, Jesus mwana wa Mungu, eti Yesu, haleluya. Wazazi mna jukumu kubwa mbele ya Manani. Mtoto atakapokula hajui kusoma dua, ndipo afungapo macho maneno akitamka, Mungu bariki chakula kwa jina lake Jizazi. Wazazi mna jukumu kubwa mbele ya Manani. Mtoto atokapo shule anaachiwa rimoti na nguo akijifunga, kiuno akitingisha, na mzazi atizama kumkataza hawezi. Wazazi mna jukumu kubwa mbele ya Manani. Mtoto aendapo shule anavalishwa mabegi, aendapo madirasa anapewa pepa bagi,
Naenda kuimba nini? Mungu Baba, Mungu Mwana. Kwa hivyo wazazi mna jukumu hapo. Haya, kuna wanafunzi ambao kwamba wametutembelea na kuna haraka, wanataka kuenda. Kwa hivyo tutawaita hawa wanafunzi wa Madrasatul Hajj Kisikioni waje watusomee kidogo, ili tuwapatie ruhusa waende, tuendelee na program. Kwa hivyo Rahma Abdul Majid, Rahma Abdul Majid.
Itikadi ya dini iliyosalimika, waturabbihim ala taati llahi wa ibadatihi, na kuwalea katika kumtii Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Wa min ajli dhalika, na kwa ajili hiyo, la budda an tukrama shaanaha, ni lazima litukuzwe jambo la kumfundisha. Waturabbi ala lislahi, na alelewe katika maslahi mazuri. Antakuna lummu, ila awe mama. Yurshiduna shair wa shughulina ila dhalika bifadilati, anatuongoza mshairi katika kufikia ubora wetu huo. Fayaqulu, na anasema, allimuha idha aradtum ulaha, mfundisheni mtoto wa kike endapo mtataka kumtukuza. Fabighairi taalimi lan tarfauha, basi ya kumfundisha hamtoipata heshima yake. Hadhibu hulkaha warabu nuhaha, jitengenezeni tabia yake na muitengeneze akili yake kwa kumpatia elimu ya juu. Warfau shaanaha wala tuhmiluha, na mulitukuze jambo la kumfundisha wala msilipuuze. Allimuha anna tafarruja dau, mfundisheni hakika kujifananisha na tabia za kiumagharibi ni ugonjwa. Naha minhu karimuha wa abuha, atalia kutokana na ugonjwa huo babake na mume wake. Allimuha anna fadilatu kanzu, mfundisheni tabia njema ni hazina. Laisa yafna wala yamuta dauha, hafilisiki wala hafi mwenye tabia njema. Mwisho na wahusia na nasema, ihtarami nafsaki tuhtaram, jiheshimu ewe mwanamke wa Kiislamu utaheshimiwa. Anti mu'tamida fil umam, hakika wewe ni tegemeo la umma. Idha aslahti aslahti lumma, utakapokuwa mzuri utatengeneza umma bora. Wa idha afsadti nafsaki afsadti lumma, na utakapoharibikiwa utaharibu umma wote. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nahnu tulabu min madrasati Nur al-Islamia Nguluni waqafna amamakum linulqiya ilaykum kalimatan wadilatan aina nashid. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasatul Nur Al-Islamia Nguluni. Tumesimama mbele yenu kuwasomea
Watoto umesikia namba ya ustadha. Nirudie namba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni mwanafunzi kutoka Madrasatu Nur Al-Islamia Nguluni. Ninasimama mbele yenu kuwasomea hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Rawahu Muslim. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alislamia Nguluni wakafna amamakum linulkia ilaikum kalimatan wajizatan haula hadith adabi duhulil halai, katika adabu za kuingia msalani.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل خلاها قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل خلاها قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, alipokuwa akiingia msalani akisema: Ewe Mola, najilinda kwako kutokana na ubuthi na habathi.
Hadithi duhulil halai, katika adabu za kuingia msalani.
Adabu
Ukaddimu duhulil halai, na mguu wa kushoto wakati wa kuingia msalani. Wala abulu qaiman bal jalisan, wala sikojoi nikisimama, bali nachuchumaa chini. Wala atakallam fil halai, wala siongei nikiwa msalani. Wala astanji bilmai tahur, kisha najisafisha kwa kutumia maji masafi. Thumma astabdihu fami bisiwa, kisha najisafisha kinywa changu kwa kutumia mswaki. Thumma aktasilu bilmai wasabuni, kisha najisafisha kwa kutumia maji na sabuni. Thumma ukaddimu yusra inda huruj, natanguliza mguu wa kulia wakati wa kutoka msalani.
Dua khuruj min al-halal. Kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam idha kharaja min al-khala qala ghufranaka alhamdulillah. Rawahu Imam Tirmidhi. Alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, alipokuwa akitoka msalani akisema, wewe namshukuru Mola ambaye ameniondoshea udhia na akanipa afya. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Tirmidhi.
Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Atahunu baina almu'min, kusaidiana baina ya waumini. An Abi Musa radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, almu'min lilmu'min, mu'min kwa mu'min, kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'da, ni kama vile jengo linalotiliana nguvu baadhi yake kwa baadhi.
Kumsaidia ndugu yake, wa nasratihi, na kumnusuru,